Karibu kwa Mr. Caston Catfish, mzalishaji wa vifaranga vya kambale. Tunakuzalishia vifaranga mahala popote pale ulipo, tutakufuata na tutakufanyia kazi hii ya kuzalishia vifaranga. Kama unavyoona katika bwawa letu hili la kutotoleshea, hili ni bwawa dogo kabisa ambalo tumetotolesha ni vifaranga kwa mteja. Hivyo hata wewe ukihitaji unaweza ukatuita, ukaniita nikaja kukutotoleshea kutoka mahala popote pale ulipo. Hii haijalishi umbali wowote ule ulipo, mahala ulipo na mimi nipo, nitakuja nitakuzalishia kwa gharama zako bila kujali mahala popote pale ulipo. Hivyo nawakaribisheni sana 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 kwa Casto mzee wa Mikambale, karibuni sana. Na kuachia namba yangu ya simu ambayo namba hii unaweza ukaiangalia hata WhatsApp pia inapatikana, ni namba 0756392144, 0756392144. Hii ni namba yangu ya simu ambapo unaweza ukanipigia kama unahitaji ushauri ama unahitaji kupata vifaranga, unaweza ukanipigia tukawasiliana. Pia namba hii inapatikana hata katika mitandao ya WhatsApp, unaweza ukanitafuta huko pia ukaniandikia nikapata ujumbe wako na tukawasiliana vizuri. Ama pia unaweza ukanitafuta hata kwa barua pepe ya jcaston@gmail.com, jcastonay@gmail.com. Utanipata huko pia, unaweza ukanitumia ujumbe wako nipeperushie na mimi nitausoma na kukupatia majibu, nitakupa ushirikiano unaostahili kuupata. Asanteni sana, endelea kuenjoy kutazama vifaranga hivi ambavyo vimetotoleshwa, vina siku kadhaa sasa. Hata wewe ukihitaji unaweza ukapata kama hivyo. Asanteni sana na nawakaribisheni sana sana. Zipo faida ambazo unaweza ukazipata kutokana na kutotoleshewa vifaranga katika eneo lako. Faida ya kwanza ni kwamba utakuwa na uhakika kabisa kabisa na aina ya mbegu ambayo unatotoleshewa. Hii inatofautiana kutokana na mazingira, kwa sababu ukiletewa vifaranga ambavyo tayari vimeshatotoleshwa bila kujua chanzo kizuri, huwezi jua ni aina gani ya vifaranga unavyovipata ama vina uwezo wa kunenepa kiasi gani, kwa sababu kuna aina nyingi sana za samaki aina ya kambale ambapo zinatofautiana. Kuna samaki zingine hazikui kabisa. Mfano, kuna samaki anaitwa neke kambale, huyu hakui, hawezi kabisa kufikisha zaidi ya gramu 300. Akifika gramu 250, 300 ameishia hapo, hawezi kuendelea. Hivyo unavyoletewa vifaranga ambao tayari wameshatotoleshwa, ujue unakuwa na hatari ya kupokea vifaranga ambao hawawezi kukua. Sababu nyingine, mara nyingine samaki unaweza kukuta samaki mzazi alikuwa ameshadumaa, na kama alikuwa amedumaa, kuna hatari pia ya kupata watoto wake ambao tayari wameshadumaa, ukoo ambao tayari samaki wake wameshadumaa. Hivyo unavyototoleshewa katika eneo lako, unapata nafasi, unapata fursa ya kumwona mzazi, samaki mzazi ana uzito gani au ana kilo gani. Na mara nyingi hapa tunapenda kushauri kwamba ni lazima mzazi anayetotoleshwa awe ameshafikisha walau kilo 1 hadi kilo Na kuendelea, yani ni mzito wa kilo 1 na kuendelea. Hapo unaona kabisa kwamba kama hata wewe utafuga baada ya miezi 6 au mwaka mmoja utapata zaidi ya kilo 1. Pia kuletewa, kutotoleshewa mahala ulipo, hii inasaidia pia hata katika usafirishaji, kwa sababu kuna hasara nyingine zinatokana na usafirishaji. Unaweza ukasafirishiwa vifaranga wakafika vizuri kabisa, lakini ukaja kuwatia kwenye bwawa wakatokea ukapata hasara. Hii inakuwa inakula upande wako, kwa sababu mtotoleshaji ameshakutotoleshea, amekufikishia mpaka kwako, unaweka kwenye bwawa lako, wanakufa kwa sababu unakuwa umewabadilishia mazingira. Unajua kuna tofautiana, tunatofautiana maji, uhalisia wa maji, kwamba mahala walipotoka na mahala wanapoingia maji ni aina tofauti, au yana joto la aina tofauti. Ama wengine wanafika vifaranga wakiwa tayari katika safari, walikuwa wameshachoka. Kwa hiyo watakavyofika kwenye bwawa lako, unakuta baada ya siku 2-3 unaanza kula hasara ya vifaranga kufa. Hiyo ni faida mojawapo ya kutotoleshewa katika eneo lako, kwa sababu watakapototoleshewa ndipo watakapokulia katika mazingira yale yale. Na mimi Casto Catfish kitu ambacho nakifanya ni kukutotoleshea na kuhakikisha kuwa na kuwekea kwenye bwawa lako, kwamba watakulia ndani ya hilo bwawa, ila tutatengeneza kwa mfumo wa neti mzuri kwamba watakuwa wamekaa sehemu moja. Itakavyofika umri ambao wanahitaji kutawanyika, utaondoa tu ile neti, watasambaa ndani ya bwawa. Kwa hiyo hiyo ni faida pia, ni faida kwa ajili tunafanya hivyo ili kuondoa usumbufu na hasara kwa mteja. Hivyo nakushauri pia unavyoanzisha mradi wa ufugaji wa samaki, jitahidi kupata chanzo kizuri cha vifaranga ili kuepuka hasara. Na kupata chanzo kizuri cha hasara unaweza ukachukua kutoka sehemu ya mzalishaji, lakini katika chanzo ambacho ni uhakika, unaamini kabisa na unaifahamu mbegu yake jinsi ilivyo. Ama kama hufahamiani vizuri na mzalishaji, basi niite mimi, nitakuja nitakutotoleshea mahala popote pale ulipo. Ama agiza kutoka kwangu, utapata vifaranga vilivyokuwa bora kabisa. Hii klipu ni fupi sana, lakini endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Ukiingia Facebook nitafute kama Caston Jimmy Stone, Castonei Jimmy Stoney. Utanipata pale, utaweza kuziona mada zangu mbalimbali. Ama unaweza ukaendelea kunitazama kupitia hapa YouTube. Utaendelea kufuatilia kuona video mbalimbali. Nadhani hivi vifaranga nilivyoviweka nitaviweka katika mwendelezo. Huu ni uzalishaji, lakini nitavileta katika mwendelezo wake ambao ni ukuzaji mpaka wakati wa kuvivuna nitavielezea hivi ili mtu uweze kujifunza sawa sawa. Pia nadhani nichukue fursa hii kwa ajili ya kuelekeza kidogo chakula ambacho unaweza ukatumia kuwalisha vifaranga. Chakula ambacho unaweza ukatumia kuwalisha vifaranga. Katika umri huu wa vifaranga, ili waweze kukua vizuri, wanahitaji uwachanganyishie chakula vizuri sana. Na kama unaona huna utaalamu kabisa kabisa wa kuchanganya vyakula, ninakupa njia fupi kabisa ambayo unaweza ukaitumia, na hii haitakusumbua kichwa wala kuumiza kichwa. Watengenezee chakula chochote kile cha kawaida ambacho utanunua, lakini hakikisha unapatia mayai, kiini cha yai. Kiini cha yai kitawafanya vifaranga wako wakue kwa haraka sana, kwa haraka zaidi. Chukua hata haya mayai ya kisasa, chemsha, toa lile ganda la nje, ondoa ile layer nyeupe, kibaki kile kiini ambacho ni cha njano, unatupia hapo, tupia kwenye bwawa lako, vifaranga wataenjoy, watakula vizuri, alafu watanenepa kwa haraka sana. Lakini bila kusahau kwamba katika mchanganyio wako wa chakula hakikisha unaweka soya.
ili waweze kukimbia kukua kwa haraka sana. Soya ni jambo moja la msingi. Ukikosa soya, hakikisha unaweka basi walau hata mabaki ya samaki yaliyosagwa vizuri kwenye chakula chako kile ambacho utawachanganyishia. Awamu inayokuja nitajitahidi kutengeneza video ambayo nitaeleza utengenezaji wa vyakula hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua nitaeleza utengenezaji wa vyakula ambavyo unastahili kuwalisha samaki wakiwa toka wadogo mpaka sampo za kuvuna, yani kilo 1. Endelea kunifuatilia hapa hapa, hizo mada nitazileta hapa hapa. Naendelea kukusisitiza, karibu Castle Catfish. Hapa ni Kambale tu.